Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepokea vifaa tiba vya Fiziotherapia vyenye thamani ya shilingi milioni 83,545,000 kupitia mradi wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa wenye magonjwa ya damu yakiwemo Sikoseli na Hemofilia. Katika mapokezi ya vifaa tiba hivyo, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amebainisha kuwa sambamba na kupokea vifaa hivyo, mradi huo unawezesha mafunzo kwa wataalamu 34 wa Fiziotherapia kutoka katika hospitali 26 nchini Tanzania.
Ugonjwa huu haujulikani sana kwa wataalamu. Ni magonjwa ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni neglected. Neglected kwa sababu watu hawautambui sana. Kwa hiyo wagonjwa wanakuwa wanahangaika kivyao. Akija kwa mtoa huduma haelewi amsaidie namna gani. Sasa sisi kwa kufundisha wataalamu hawa ambao wako katika hospitali tofauti tofauti, tunakuwa tunajua kwamba hii inasaidia kuweza kutatua changamoto ambazo zipo katika mradi, katika wagonjwa hawa. Kupitia mradi huu sasa hivi mchakato wa ununuzi wa vifaa vya vitendanishi vya maabara katika hospitali zitakazohusika ambavyo vitagharimu shilingi milioni 181 umeanza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kununua vifaa vya maabara, kwa kutrain maabara, wataalamu wa maabara, kwa kuwapa sasa vitendanishi, basi kazi sasa zitakuwa zimefanyika.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu, Daktari Stella Rwezaula, amebainisha kuwa mafunzo mbalimbali yanayotolewa kwa wataalamu wa Fiziotherapia pamoja na vifaa tiba hivyo itasaidia kukuza ubora katika upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa wenye magonjwa hayo ya damu. Amesema ili magonjwa hayo yagundulike mapema, uwezeshwaji wa hospitali kuwa na mashine za kutosha kwa ajili ya ugunduzi ni jambo la muhimu.
Tunafanya kazi karibu sana na Wizara ya Afya na serikali kuhakikisha kwamba hizi huduma zinakuwa endelevu hata baada ya mradi kuisha. Huu mradi ambao unakuwa mradi wetu unakuwa funded na watu wa Novo Nordisk Hemophilia Foundation na Novo Nordisk Foundation, kuhakikisha kwamba huu mradi utakapoisha, serikali inaweza kuendelea kusimamia hizi huduma na zitaendelea kuwepo kuwasaidia wagonjwa wetu. Kwa hiyo hizo ndio nia hasa za mradi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hawa wagonjwa wa hemophilia wanapata comprehensive care, yani wanapata tiba kamilifu, sio kuonwa na daktari tu na kuchomwa dawa na kuonwa na muuguzi, lakini lazima kuhakikisha kwamba vile viungo vyake vilivyoathirika vimefanyiwa mazoezi na fiziotherapia na amerudi katika hali yake ya kawaida, aweze kuwa productive na aweze kuzalisha na kuihudumia familia yake.